Ukweni Idodomia, Tanzania, Solowenyi. Ni maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Naam, shukrani kuendelea kukaa nasi. Kumbuka tu hivi ni vipindi maalum vya maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane kutoka Nzuguni hapa jijini Dodoma. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Na kumbuka tu hapa nilipo, nipo ndani ya banda la Wizara ya Kilimo. Na ndani ya banda hili la Wizara ya Kilimo zipo taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo. Sasa basi, miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo ni kwamba unafahamu kuhusiana na TPHPA. Umeshawahi kusikia kuhusiana na wao? Hii ni mamlaka ya afya mimea na viuatilifu Tanzania. Wao wanakuambia TPHPA, afya ya mimea, afya ya mimea, TPHPA. Twende kuona wao namna gani ambavyo wameamua kushiriki katika maonesho haya kwa mwaka huu.
Kitengo changu cha uhifadhi wa bioanuwai ya mimea ni muhimu katika kuendeleza kilimo, lakini katika kuendeleza uhifadhi wa hiyo bioanuwai yenyewe ya mimea. TPHPA ina kitengo hiki kama mojawapo ya vitengo vyake, na Tanzania kwa ujumla ina mimea mingi ukilinganisha na nchi zingine za Afrika. Ni nchi ya tatu katika kuwa na bioanuwai kubwa ya mimea. Kuna spishi takriban 14,000 ambayo imesharekodiwa kwa sasa.
14,000.
14,000. Sawa. Kuna spishi aina takriban iliyorekodiwa hadi sasa kama 14,000. Kwa nini kitengo hiki? Kwanza tunataka kuhakikisha kwamba nchi yetu ina taarifa ya aina hiyo ya mimea. Hii taarifa inasaidia katika mambo mengi. Ya kwanza ni uhifadhi. Mimea ni rasilimali ya nchi yetu, ni rasilimali ya taifa. Kwa hiyo kujua ni mimea gani iliyopo kwenye nchi yetu, kwenye misitu mbalimbali, kwenye uoto wa asili mbalimbali ni muhimu sana katika uhifadhi na katika kuendeleza miradi ya nchi hii. Kwa hiyo tunakuwa na takwimu, taarifa za mimea yote na taarifa ya mahali ilipo, kwa sababu kuna mimea iko ukanda fulani, haipo ukanda fulani. Kwa hiyo kuwa na taarifa ya pamoja inasaidia katika kuhifadhi, katika kuendeleza miradi. Kuna miradi ambayo ni lazima uondoe mimea pale ili uweze kuendeleza ule mradi. Sasa kama hujui hiyo mimea iliyoko pale, unaweza ukaangamiza mimea ambayo haipo sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo inasaidia kujua kwamba hii iko tu hapa, kwa hiyo labda nihamishe, au labda huu mradi tusiendeleze kwa sababu hii mimea ni muhimu. Umuhimu wa mimea uko hivi. Mimea inatumika kama dawa, tiba mbadala, sasa hivi inatumika sana. Mimea inatumika kuendeleza kilimo. Kuna mimea yenye viambata vya kuzuia wadudu wasumbufu kwenye mimea. Kwa hiyo lazima ile mimea itatumika. Mimea inatumika kutengeneza dawa za binadamu kama hizi zingine tayari tunazo. Tunashirikiana na wadau wetu kutengeneza kwa kutumia mimea. Lakini vizazi vijavyo visije vikasema hatujui hata mimea iliyokuwepo kwenye nchi yetu, kwa sababu kuna mmomonyoko wa mazingira ya halisi. Kwa hiyo mimea ikipotea, maanake ikipotea kabisa hatutajua baadaye kulikuwa na nini. Kwa hiyo tunahifadhi sampuli za mimea hiyo na taarifa zake kwa ajili ya vizazi vijavyo na kwa ajili ya utafiti na kwa ajili ya kuendeleza uoto wa asili wa nchi yetu, kwa sababu tutarejesha wakati fulani, tutarejesha hiyo mimea kwenye maeneo iliyokuwepo kwa kuhifadhi nasaba.
Naam, tunasema afya ya mimea TPHPA, TPHPA afya ya mimea. Tupo bado katika vitengo vyao mbalimbali, na hapa nilipo nimesimama mbele ya Dr. Cecilia Mroso, yeye ni kaimu meneja TPHPA kanda ya kati Dodoma. Kwanza hongereni, maana ndio wenyeji wetu.
Tunakushukuruni sana.
Naam.
Ndio.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Daktari Cecilia Mroso, ni kaimu meneja wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Kanda hii ya Kati. Miongoni mwa kazi tunazoshughulika nazo ni kuangalia usafi wa mazao. Tuna mandate ya kuhakikisha kwamba mazao ya kilimo yanayozalishwa nchini kwa lengo la kuuzwa nje ya nchi, ama ni mtu anachukua mazao nje ya nchi anaingiza nchini, tunahusika na kumpa cheti cha usafi wa mazao. Ili tuweze kukupa cheti cha usafi wa mazao, hususan mzalishaji wa mazao, tunatakiwa tufuate kanuni na taratibu ili tuhakikishe kile unachozalisha kinafika sokoni na kumiti standard zilizokuwa kule sokoni. Tunafanyaje? Tunahakikisha kile unachokizalisha kuanzia shambani, tunakufuatilia, kuna standard za soko. Tutakwambia zalisha zao hili kule sokoni linatakiwa sana, lakini tumia kanuni bora za kilimo, kuanzia kuchagua shamba, kuchagua mbegu, kupanda, kupalilia, kuzuia visumbufu mbalimbali na kutumia pesticides ambazo utatumia kwa staili ambayo haitaacha mabaki na haitaleta madhara. Kwa hiyo tutakufundisha pia mbinu bora za matumizi ya pesticides ili kile unachokizalisha hususan horticultural crops kama hizi.
Unaona?
Kama mnavyoona, Watanzania wanazalisha mazao mbalimbali kuuza nje. Tuna haya mazao ya mboga mboga kama yanavyoonekana pale, lakini tuna mazao ya maua kama unavyoona kwenye bango pale. Tuna mazao ya nafaka, tuna mazao ya miti kama korosho unavyoona na pamba. Lakini ili kupeleka bidhaa iende katika hali nzuri, tunaangalia pia vifungashio. Mazao mengi yanayoenda nchi za nje yanaenda akiwa katika kreti za mbao na yanayoingia pia. Kwa kama ile kreti umeenda kupaki, hususan mkulima yuko kule, let's say ni Canada, akachukua kreti yake akaweka shambani akapaki. Tuna uhakika kwamba pale alipopakia anaweza akabeba udongo ama vimelea vya magonjwa ama wadudu katika hatua ambayo haitaonekana kwa macho, hususan mayai yakakaa kwenye kile kifungashio. Kwa hiyo ni mandate yetu pia kukagua kifungashio. Lengo letu la ukaguzi huu ni kuhakikisha kwamba taifa letu uchumi wake unategemea kilimo. Kwa hiyo ni lazima tukilinde kilimo chetu dhidi ya magonjwa na wadudu wanaoweza kuzuilika wanaotoka nchi za nje. Kwa hiyo tuna magonjwa na wadudu tunaoita of quarantine importance. Maana yake wakiingia hapa watatuletea shida kubwa na kuathiri kilimo chetu na kupunguza tija. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita tunafanya phytosanitary, na tunahakikisha kwamba wale wadudu na magonjwa ya phytosanitary importance tunazuia asiingie nchini, lakini tunavyovitoa nchini kwetu kama bidhaa za kilimo vikienda kwa wenzetu visipeleke shida kwao. Kwa hiyo katika uzalishaji huo tutahakikisha umezalisha kwa usafi unaotakiwa, na wakati wa kupeleka mazao sokoni tutakupa cheti cha usafi wa mazao kama passport ya kutoa mazao yako kwenda nje.
Asante sana. Kwa majina naitwa Edmund Lwena. Mimi ni mtaalamu wa kudhibiti visumbufu vya mimea kutoka Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA. Tumekuja hapa Nane Nane Dodoma ili kutoa elimu kwa wadau wanaotumia viuatilifu, kwa sababu mamlaka yetu inahusika na usajili na usimamizi wa matumizi sahihi ya viuatilifu. Kwa hiyo meza hii nitaelezea namna gani ambavyo viuatilifu vinatumika kwa usahihi, kwa sababu usipotumia kwa usahihi madhara yake ni makubwa, ikiwemo mkulima kupata hasara, kwa maana hatavuna kile alichokuwa anakitarajia, taifa kupata hasara kwa sababu haitauza ilivyokuwa inategemea nje ya nchi, hata ndani ya nchi, kwa sababu taifa linategemea pia kodi na fedha za kigeni. Lakini tatu, afya za yeye mwenyewe anayetumia hicho kiuatilifu na wengine ambao watakao mzunguka au watakaotumia yale mazao ambayo yatakayozalishwa. Kingine, madhara kwenye mazingira. Kama tunavyojua viuatilifu ni sumu. Kwa hiyo visipotumika inavyotakiwa, madhara yake ni makubwa sana. Vyanzo vya maji vinaweza vikaathirika, unaona, wakila wanyama wanaweza kaathirika, lakini pia hata ule udongo ukauharibu, kwa sababu ule udongo una viumbe hai ambao ndio vinasaidia ule udongo uweze kuwa hai, uweze kuzalisha inavyotakiwa. Baada ya kuongea hicho kifupi, faida za kuwa na matumizi sahihi ya viuatilifu, labda nielezee kidogo haya matumizi sahihi ni yepi?
Ni yapi? Hapo ndio cha msingi.
Asante.
Tunaposema matumizi sahihi, ina maana kwamba ni namna gani ambavyo wewe una hicho kiuatilifu chako unakipeleka sehemu lengwa kwa usahihi kwa wakati sahihi.
na kwa wakati sahihi.
Namna gani? Tuchukulie hiki ni kiuatilifu. Hiki kinaua kiwavi jeshi ambaye wanaharibu mazao yetu. Sasa ili uweze kutumia kwa usahihi, inabidi kwanza ufate maelekezo yaliyoko kwenye hiki kibandiko. Hii inakueleza wewe kiwango gani ukipime, uchanganye kiwango gani cha sumu ukipime, uchanganye na maji kiasi gani. Ukifata hivyo vipimo, hiyo ni hatua mojawapo ya matumizi sahihi. Kabla hajatumia aangalie kwanza, je, kimepitishwa Tanzania? Kimekubaliwa na nchi yetu kitumike? Akishajiridhisha hapo na chenyewe kwa ajili ya mdudu alionaye, basi hiyo tunasema
Na vinakuwa vinapatikana wapi? Kwa sababu pia inategemea anakochukua.
kupatikana.
Pengine anaweza akaenda mahala akachukua bidhaa mbovu zisizostahili.
Aha.
Anapata wapi hizi?
Hivi viuatilifu vinauzwa na wadau wetu. Kuna wafanyabiashara ambao wanauza kwenye maduka pembejeo au wengine wanasema agrovet. Ukienda kule, wale ndio waliopewa leseni na mamlaka yetu, wanaruhusiwa baada ya kusajiliwa, wanaruhusiwa kuviuza hivyo. Kwa hiyo wanafahamu sheria inawalazimu kwamba lazima wauze vile tu ambavyo vimefanyia majaribio na vimesajiliwa na nchi yetu.
Sawa. Yeah.
Asante.
Ndio.
Ukishajiridhisha kwamba kiuatilifu ni chenyewe na kimesajiliwa, kimekidhi vigezo, hapo sasa unakwenda namna gani ya kukitumia. Utapima inavyotakiwa. Ukishapima, hakikisha kifaa sasa unachotumia kiwe ni kifaa sahihi.
Sahihi pia.
Kwa mfano,
Yeah.
unataka kunyunyiza sumu ya kuua magugu, ya kuua wadudu. Tuchukue mfano tu hii hapa. Hii nimesema inaangamiza viwavi jeshi.
Vijeshi.
Viwavi jeshi unaviangamiza kwa kutumia sumu, kutumia nozo hii tunaita pia. Hii ni maalum kwa ajili ya viuatilifu vya wadudu, pia vya magonjwa, wengine wanaita ukungu au fungus. Kwa nini? Hii ina matone madogo madogo sana ambayo yana uwezo wa kupenya kwenye vitundu vya mdudu na kumwangamiza. Sasa wakulima wengine wanakosea, wanatumia hii, wanatumia ambayo iko hivi. Hii ni ya magugu, usije ukatumia kwenye kuulia wadudu, kwenye wadudu.
Kwenye mimea, wadudu.
Ukitaka kutumia, unataka kuua magugu, basi badilisha nozo, funga hii hapa, ndio utaenda kutumia, kwa sababu hii matone yake ni makubwa ambayo ndiyo yanayotakiwa kwa ajili ya kuangamiza magugu.
Magugu hiyo.
Ukishajiridhisha kwamba nozo yako iko sawa, bomba lako umejaribu kwa kutumia mwanzoni pale unajaribu na maji kuona kwamba inatoa pressure inayotakiwa na inafanya kazi vizuri, haivujishi, basi hapo sasa ndio unachukua sumu yako, unachanganya, unaweka kwenye bomba, unaenda kupiga.
Yeah.
Kwenye upigaji pia kuna wengine wanaosha mmea, haitakiwi mmea uoshwe. Mmea unanyunyizwa, ni matone tu yaende. Mtu anaweka mpaka aone lile jani limeloa linadondosha matone, ile ni kosa. Hayo sio
Sahihi.
matumizi salama au sahihi, kwa sababu yale matone yanadondoka chini ndio yanaleta kuja kuleta madhara kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuharibu mazingira.
Kwenye udongo.
Lakini pia unaweza kusababisha mmea wako ukapata tunasema kuchomwa, unaweza kaunguzwa, kwa sababu viuatilifu huwa vingine vikipata joto huwa vinaweza vikaharibu mmea wako.
Asante.
Naitwa David Godfrey Mwamanda, ni kaimu mkuu wa Kituo cha Kitaifa cha Kudhibiti Visumbufu vya Mimea kwa njia ya kibiolojia. Sote tumesikia kuhusu maelezo ya mtaalamu mwenzangu aliyetangulia. Kuna eneo alielezea kuhusu ya viuatilifu, udhibiti wa hao hao visumbufu, lakini mimi nitaelezea upande wa udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia ya kibiolojia.
Yeah.
Kituo hiki kilianzishwa kwa lengo la kupunguza matumizi ya makubwa ya viuatilifu vyenye sumu kwa njia na teknolojia ambazo ni sahihi na rafiki, ili kulinda afya ya mlaji, mzalishaji, kutunza mazingira yetu pamoja na kukidhi mahitaji ya soko la kimataifa, kwa sababu sisi kama Tanzania ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo moja ya shughuli zetu Kama nilivyosema kwamba ni kudhibiti visumbufu vya mimea kwa njia ya kibiolojia.
Kivipi?
Sasa huu ni mtego. Mtego huu una nasa nzi wa matunda. Mtego huu umetengenezwa kwa, kuna hii hapa. Hii hapa ni huwa wanaweka homoni. Hizo homoni zinamvuta inzi wa matunda ambaye ni dume. Huyu hapa huyu. Sasa huyu anavutwa kuja hapa kwenye mtego akiwa hata kilomita nyingi sana. Kwa hiyo akifika hapa atafikiri kwamba anakuja kukutana na jike, inzi jike, lakini anakuja kukutana vile vile na kiuatilifu ambacho kitamuua. Kwa hiyo kwa muktadha huo tutakuwa tumemwangamiza kisumbufu cha mimea kwa njia ya kibiolojia.
Kwa majina naitwa Mataba Karerema, natoka kitengo cha udhibiti wa visumbufu vya mlipuko. Tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha huduma tunazozitoa kwa wakulima. Tunatoa huduma ya unyunyiziaji wa viuatilifu mashambani kwa maana ya kudhibiti visumbufu vya mlipuko ambapo ni fall armyworm, kwelea kwelea pamoja na nzige. Kwenye hii hapa tunaonyesha kwamba tunayo visumbufu mbalimbali kama ambavyo vinaonekana pale. Kwelea kwelea ni moja ya ndege ambao ni uharibifu wa mazao ya nafaka ambazo ni mtama, uwele, mpunga pamoja na ngano. Kwelea hawa wana sifa moja ya kipekee ambao wamejaliwa. Sifa mojawapo ni kwamba wao wanatembea kwenye makundi. Kundi la kwelea moja ambalo linakuwa na kundi wachache, kwelea wachache, lina kwelea kuanzia milioni 1, na kwelea mmoja kwa siku anakula gramu 10 na kupelekea uharibifu kwa mazao. Maana yake kwamba asipodhibitiwa kwa wakati anaweza akasababisha upotevu wa chakula cha kutosha cha mkulima na hivyo kupelekea uhaba wa chakula. Kwa hiyo ni kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya ili kudhibiti hawa kwelea, kuondoa wasije wakaharibu mazao ya wakulima ama kuwapunguza, kwa maana tuwezi kuwamaliza. Tutakapokuwa tunawadhibiti, tunaangalia mahali ambapo wanalala. Kwelea huwezi kumdhibiti shambani, badala yake lazima tutambue maeneo ya kudhibiti ni mahali ambapo kwelea hawa wanalala. Tunaweza tukatumia udhibiti huu unafanyika kwa njia mbili. Tunatumia kwa njia ya kutumia drone ambao kama hii hapa kwenye eneo tunakuwa tumeshalitambua kwamba hili ni eneo ambapo mahali wanalala hawa ndege. Ama kama hilo eneo linakuwa ni kubwa zaidi ya hapo, tunatumia ndege hizi za kilimo za kisasa kwa kuweka viuatilifu maalum na kwenda kuwanyunyuzia mahali wanapokuwa wanalala. Vile vile tuna eneo la visumbufu wengine ambao nao ni hatari pia, wanaitwa nzige. Nzige hawa, kundi ambalo linakuwa na nzige wachache ni kuanzia milioni 40, na hawa wanakula kila kitu kilicho cha kijani. Kwa hiyo kama wasipodhibitiwa kwa wakati, wanaweza kusababisha upotevu wa chakula kingi na kusababisha uhaba wa chakula nchini. Tunafanya kuwadhibiti kabla hawajaleta madhara kwenye mashamba ya wakulima.
Baada ya kutoka kwenye safari ya kukitembelea kituo cha kitaifa cha udhibiti wa visumbufu vya mimea kikemikali na kibiolojia, hatimaye wewe Mtanzania hasa unayefuatilia kipindi hiki maalum cha maonyesho haya ya kilimo ya kitaifa hapa Dodoma, ni kwamba kipo pia kituo cha kitaifa cha kudhibiti baa la panya, na hapa kuweza kutembea katika safari hii nipo na mwenyeji wetu Christina Tewele, yeye ni kaimu mkuu wa kituo hiki. Kwanza hongereni kaimu mkuu kwa uwepo wa kituo hiki, lakini kuja kushiriki Nane Nane.
Asante sana. Asante sana kiongozi. Tunashukuru sana.
Tujifunze nini?
Katika maonyesho haya, Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu katika kitengo hiki cha kudhibiti baa la panya, sisi tumekuja kama unavyoona tuna aina mbalimbali za panya ziko hapa, lakini lengo letu sio kuja kuonyesha tu panya kama mapambo.
Yeah.
Lengo letu ni kuweza kuja kuwafundisha wakulima na wadau wote wa kilimo namna bora za kuweza kudhibiti panya ambaye ni kisumbufu anayeweza kusababisha 100% ya upotevu wa mimea na mazao katika mashamba yetu. Na kwa hapa tunao panya wa aina tano, lakini nitamzungumzia sana huyu panya shamba. Ni panya yeye anapatikana katika maeneo yote Tanzania, na tukizingatia katika mwaka 2023 na 24 kisumbufu huyu amesumbua katika maeneo mengi sana Tanzania, karibu mikoa 15 na wilaya 54. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kuwasaidia wakulima na wadau wengine wote wajue kwamba mamlaka ipo, wanapopata changamoto zozote zinazohusiana na panya Basi mamlaka tupo kwa ajili ya kuwasaidia.
Na umesema au panya ndio wanapatikana Tanzania nzima, panya wa ndani.
Yes. Panya wa ndani wapo Tanzania nzima. Lakini sisi tunavyoongelea sasa habari ya shambani sana, tunamzungumzia huyu panya shamba.
Panya shamba.
Na tunamzungumzia panya shamba kwa sababu pia ya uzalianaji wake jinsi ulivyokuwa ni mkubwa kulinganisha na panya wengine wote. Kwa kawaida panya huyu yeye mimba yake inachukua siku 21 tu, na ana uwezo wa kuzaa watoto hadi 20, zaidi ya 20.
Panya shamba.
Na akizaa yule jike ana uwezo pia baada ya masaa 24 kubeba mimba nyingine.
Oh.
Na kibaya zaidi ni kwamba watoto wake ndani ya miezi 3 hadi 4 nao wanakuwa wako katika uwezo wa kuzaliana. Kwa hiyo unaweza ukaona kama wakulima wetu na Watanzania kwa ujumla wasipojua mbinu za kuweza kumdhibiti, basi itakuwa ni kero na tutakuwa na kilimo kisichokuwa na tija kwa taifa letu.
Karibu.
Naitwa Christina Mbwambo, nipo sehemu ya maridhia ya afya ya mimea katika kitengo cha afya ya mimea, usalama wa viumbe na intelijensia. Katika kitengo hiki tunajihusisha sana na uchakataji wa taarifa mbalimbali za visumbufu vya mazao na mimea, na tunazichakata kutoka katika ATMIS. ATMIS ni mfumo ambao tunaotumia unaitwa Agriculture Trade Management Information System. Kutoka katika mfumo huu tunaweza tukapata taarifa au data za mazao yanayosafirishwa kwenda nchi mbalimbali, export product, lakini pia kwa mazao yanayoingia nchini, na hii ni kupitia katika mipaka yetu 36 ambayo tunayo katika nchi nzima, kwenye bandari, lakini pia katika nchi kavu, kwenye airport zote Tanzania nzima. Na kazi nyingine ambayo tunayoifanya, tunahusika na kuangalia surveillance mashambani, lakini pia katika park houses kuangalia taarifa pia za visumbufu. Na taarifa hizi tunazifanya kupitia katika mifumo ambayo ni ya kidijitali. Sasa hivi tunatumia Kobo Collect ambayo taarifa zinakusanywa, maafisa wanakuwa wako mashambani wanakusanya taarifa, taarifa zinatumwa katika kitengo hiki, zinachakatwa. Baada ya hapo, tukisema kwamba kupitia kitengo hiki tukisema kwamba hakuna kisumbufu fulani mkoa fulani la kuhusiana na zao fulani, tukisema kisumbufu hicho hakipo, maana yake taarifa hiyo ni ya uhakika, kisumbufu hicho kweli hakipo, na mfanyabiashara au mkulima ana uwezo wa kuchukua mazao kutoka katika sehemu hiyo husika na kuyasafirisha kwenda nchi za nje. Pia tunatoa vibali, plant import permit, lakini pia tunatoa phytosanitary certificate kwa mazao yote yanayokwenda nchi za nje. Baada ya kuyakagua, tukishayaona yana ubora, tunatoa cheti cha usafi. Lakini pia kazi nyingine tunayoifanya, tunahusika na upatikanaji wa masoko. Tukisema soko la parachichi limefunguliwa Afrika Kusini, ni kitengo hiki, na tunashirikiana na Shirika la Chakula Duniani FAO kupitia mradi wa STREFIT ambao unaitwa Strengthening Plant Health Services for a Safe and Healthy Food Security, kuimarisha huduma za afya ya mimea kwa ajili ya usalama wa chakula. Tumeandaa dozi mbalimbali za mazao ikiwemo zao la vanila, ikiwemo zao la kokoa, ikiwemo zao la pilipili manga, ikiwemo zao la nanasi, na dozi ya hizi hivi karibuni tutaziwasilisha katika embassy mbalimbali zinazohusiana na mazao hayo nchi za nje. Kwa hiyo tukisema soko limefunguliwa India la parachichi, ni kitengo hiki ndio kinahusika. Karibuni sana, tuendelee kujifunza hapa Nane Nane.
Hongereni.
Asante.
Ndugu wananchi wa Dodoma na viunga vyake na mikoa ambayo inazunguka mkoa huu wa Dodoma, ningependa niwakaribishe katika banda hili la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, kwenye tenti hili la Wizara ya Kilimo.
Madam, mna enjoy nini jamani? Mbona kimya kimya? Kama ubuyu hapana. Ah, korosho nakula. Mori unaniruhusu? Basi Mori niwekee zangu, dokta amesema. Dokta kisha sema. Dokta akasema, Mori utakataa?
Unapokuja katika maonyesho haya usikose kufika katika banda hili la Wizara ya Kilimo, especially kwenye banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania.
Utapinga? Dokta kisha sema. Mori, mbona ukimbia? Sanitizer inatosha.
Wataalamu wengi tumewasikia wameeleza huduma mbalimbali na shughuli mbalimbali tunazozifanya.
Kazi na dawa, kazi na dawa.
Utakapokuja hapa utapata elimu ya kutosha kabisa. Unataka kufanya biashara ya mazao, wataalamu wamekupa elimu na wapo tayari kukupa elimu. Unataka kufanya biashara ya viuatilifu, wataalamu wako hapa kukuongoza kufanya biashara vizuri. Unataka kufanya kilimo cha kisasa na kilicho bora chenye tija, wataalamu wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kutosha. Nawakaribisha, unapofika katika maonyesho haya usikose kufika katika banda la tenti la Wizara ya Kilimo, especially kwenye Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Mbukweni, Idodomia, Tanzania. Solowenyi. Ni maonesho ya kitaifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2024 Nzuguni, Dodoma. Tutakuwa hapa kwa siku 8 kukuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka kwa washirika pamoja na wadau wetu. Kauli mbiu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.